Karibuni tena ndugu zangu ambao mmekuwa mkifuatilia chaneli yetu hii ya Lisha Ubongo. Leo mimi wenu mpendwa Mr. Lisha Ubongo nataka niwaletee kitu ambacho kinaweza kutufunza zaidi na kikatujulisha kwamba tupo katika wakati gani. Hii sio nyingine bali ni ile ile habari inayohusu wazazi na watoto. Wazazi na watoto wamefanya nini? Karibu ujongee, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuwa pamoja kila tunapotuma kazi zetu. Asante. Tuanze moja kwa moja na jambo la kwanza linalohusu wazazi na watoto. Katika utangulizi wa mada yetu unasema hivi: mgagana upo hali wali mkavu, yaani mchumia juani hulia kivulini. Ama kwa hakika visipotumiwa kwa muda mrefu na wahusika, basi buibui watafaidi kujitengenezea wavu wao kwa ajili ya kunasa wadudu mbalimbali kwa lengo zuri la kujipatia kitoweo, nao wapate kushiba. Ila vikitumiwa vizuri huenda vikaleta mafanikio na faida kwa ajili ya jamii na mtumiaji mwenyewe kwa ujumla. Jamii ina amana nzuri na kubwa sana ambayo tusipoitumia kwa weledi lazima tutaanguka kila mara. Amana hii si nyingine bali ni tamaduni zetu sisi wenyewe ambazo tumerithi kwa mababu zetu wa kale. Wao walijua thamani zake, ndio maana wakaamua kuturithisha sisi kwa njia ya masimulizi mbalimbali, wakati tukiwa tunaota moto ama wakati tukiwa tunasikiliza muziki wao waliokuwa wakiimba kwa sauti za utulivu na za kuonya na kuburudisha. Huo ulikuwa utangulizi wa mada yetu. Mpendwa ambaye unanisikiliza kwa wakati huu, naomba unipe japo dakika chache, nina maneno kadhaa nataka nikwambie leo. Natamani tujadili juu ya uhusiano wa wazazi na watoto tukizingatia masuala matatu muhimu: upendo wa wazazi kwa watoto wao, nidhamu ya watoto kwa wazazi wao, na ushirikiano kati ya jamii, wazazi na watoto. Tuanze na upendo wa wazazi kwa watoto katika karne tofauti tofauti. Wazazi daima wamekuwa msingi wa malezi ya watoto katika jamii yoyote. Karne za kale, katika enzi za mababu zetu, upendo wa wazazi kwa watoto ulikuwa wazi kupitia malezi ya pamoja. Wazazi walishirikiana moja kwa moja na watoto wao, wakiwafundisha maadili, kazi za nyumbani na maisha ya kijamii. Upendo ulionekana kwa vitendo, kwa kufundisha watoto ujuzi wa maisha kama uwindaji, kilimo na mshikamano wa kifamilia. Tuje karne ya sasa. Katika karne ya sasa, upendo wa wazazi kwa watoto bado upo, lakini changamoto zimeongezeka. Teknolojia imechukua nafasi kubwa, na wakati mwingine wazazi hawapati muda wa kutosha wa kuonyesha upendo wao kwa watoto kwa njia za kimwili au kihisia. Hali ya maisha ya kisasa imeongeza shinikizo la kiuchumi ambalo wakati mwingine huathiri uhusiano huu. Hata hivyo, ni jukumu la kila mzazi kutafuta njia za kudhihirisha upendo wao kwa watoto kwa kuwapa muda, mwongozo na maadili mema. Hapa mwandishi anajaribu kusema hata kama utandawazi umezidi, hata kama nafasi ni ndogo kwa ajili ya kazi, hata kama kuna nini kinatokea katika zama za sasa, mzazi mwenyewe inabidi atenge muda kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu akishindwa kumlea yeye, dunia itamfunza. Jambo la pili, nidhamu kwa wazazi. Nidhamu kwa wazazi ni nguzo muhimu ya maelewano ndani ya familia na hata kwa jamii kwa ujumla. Tuangalie hii swala la pili, nidhamu kwa wazazi katika karne ya nyuma. Karne ya zamani, nidhamu kwa wazazi ilikuwa jambo la msingi katika jamii nyingi. Watoto waliheshimu na kutii kila neno la wazazi wao. Maadili haya yalionekana kupitia desturi kama kusalimia kwa heshima, kushiriki kazi za nyumbani na kutii maagizo ya familia. Tuje karne ya sasa. Karne ya sasa inaleta changamoto mpya. Watoto wanakuwa katika mazingira yenye ushawishi mkubwa wa nje kama vile mitandao ya kijamii na utandawazi, hali inayoweza kuathiri nidhamu kwa wazazi. Ni muhimu kwa wazazi kurudisha maadili ya nidhamu kwa kutoa mifano bora, kuwasikiliza watoto wao na kuweka mawasiliano ya wazi.
Nidhamu kwa wazazi si utumwa, bali heshima inayojenga msingi wa mshikamano wa familia. Tuangalie suala letu la tatu, ushirikiano wa jamii, wazazi na watoto. Familia si kisiwa, ni sehemu ya jamii kubwa. Ushirikiano kati ya wazazi, watoto na jamii ni muhimu ili kuunda kizazi chenye maadili na uwajibikaji. Karne za kale, jamii zilihusika moja kwa moja katika malezi ya watoto. Kila mtu alikuwa mlezi. Watoto walipewa mwongozo si na wazazi wao pekee, bali pia na majirani, viongozi wa kijiji na hata marafiki wa familia. Ushirikiano huu ulisaidia kufundisha watoto maadili thabiti. Tuje karne ya sasa. Ushirikiano wa kijamii umepungua kwa kiasi kikubwa. Familia nyingi sasa zinaishi maisha ya ubinafsi. Hali hii imewafanya watoto wengi kukosa mwongozo wa kijamii ambao ni muhimu kwa malezi yao. Ni muhimu sasa zaidi ya wakati wowote kwa jamii kushirikiana na wazazi katika kufundisha maadili mema kwa watoto. Shule, makanisa, misikiti na taasisi nyingine za kijamii zinapaswa kuwa sehemu ya malezi. Ndugu zangu, karne ya sasa imekumbwa na mambo mengi sana ambayo yanafanya ukijaribu kumshawishi au kumshauri mtoto wa jirani unaonekana ni adui. Zamani walikuwa wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kaka wa mwenzio ni kaka yako, na dada wa mwenzako ni dada yako, rafiki wa fulani ni rafiki yako. Ila sasa imekuwa ni ubinafsi, imekuwa kinyume chake. Tubadilike jamii ambayo nyinyi mnaonisikiliza mkawe mifano kuwabadilisha wengine, kwa sababu bila kufanya hivyo tutaanguka au kuangukia kwenye janga ambalo wenzetu wanapitia sasa hivi huko Ulaya. Hitimisho, wazazi na watoto wana nafasi kubwa katika kujenga familia na jamii imara. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mosi, upendo wa wazazi kwa watoto unaendelezwa kwa maneno na vitendo, hata katika changamoto za kisiasa. Mbili, nidhamu ya watoto kwa wazazi inalindwa kutoa mifano bora na maelekezo thabiti. Tatu, ushirikiano wa jamii unarudishwa ili kusaidia familia kulea watoto katika maadili bora. Kwa pamoja tukiheshimu nafasi ya kila mmoja, tunaweza kujenga jamii yenye kizazi chenye heshima, nidhamu na uwajibikaji. Wakati tunaanza utangulizi wetu, nilisema visipotumiwa kwa muda mrefu na wahusika, basi buibui watafaidi kujitengenezea wavu wao kwa ajili ya kunasa wadudu mbalimbali kwa lengo zuri la kujipatia kitoweo. Ila vikitumiwa vizuri, huenda vikaleta mafanikio na faida kwa ajili ya jamii na mtumiaji mwenyewe kwa ujumla. Pia nikasema jamii ina amana nzuri na kubwa sana ambayo tusipoitumia kwa weledi lazima tutaanguka kila mara. Amana hii si nyingine bali ni tamaduni zetu sisi wenyewe tulizoachiwa na mababu zetu. Tutunze tamaduni zetu, tutunze utamaduni wetu. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, tamaduni hizi tuzitumie vizuri, kwa sababu mwisho wa siku tutakaolia ni sisi na vizazi vyetu. Tuache kufuata tamaduni ambazo hazileti misingi mizuri katika jamii yetu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi mpendwa wako ninayehusika katika chaneli hii ya Lisha Ubongo, na kukaribisha sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuwa pamoja katika kazi zetu. Merci beaucoup. Ciao, au revoir.